Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure, nimekisaidiwa tuna mwelekezi wangu leo ambaye ni Faith Celine Ekoto. Wito umetolewa kwa Wakenya kushabikia uongozi wa jinsia ya kike. Hii ni baada ya aliyekuwa katibu msaidizi katika Wizara ya Usalama wa Ndani, wadhifa uliosimamishwa na mahakama, Millicent Omanga katika akaunti yake ya X ambayo ilikuwa inafahamika kama Twitter kumtaja gavana wa Nakuru Susan Kihika kuwa chaguo bora la kumrithi Rais William Ruto mwaka wa 2032. Kauli hii inakinzana tu na naibu wa Rais Rigathi Gachagua ambaye kila mara amewataka viongozi wa mrengo wa serikali kuacha siasa za urithi badala yake kuwafanyia wananchi kazi. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi wa jinsia ya kike wanazidi kuunga mkono hatua wamepiga katika jamii nchini Kenya. Aliyekuwa katibu msaidizi katika Wizara ya Usalama wa Ndani kabla ya wadhifa huo kusimamishwa na mahakama, Millicent Omanga, katika akaunti yake ya X amesifia gavana wa Nakuru Susan Kihika kama chaguo bora la kumrithi Rais William Ruto atakapotamatisha hatamu yake ya uongozi.
I, Millicent Nyaboke Omanga,
Omanga anasema ni wakati wa wanawake pia wapewe nafasi na mazingira bora ya kuweza kutoa wadhifa wa urais katika taifa hili.
Do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Haya yanajiri tu siku chache baada ya kuwepo mivutano ya siasa za urithi ndani ya mrengo wa serikali, wa hivi punde ikiwa ni baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Hatua ya viongozi hawa ilimfanya Rais William Ruto kuingilia kati na kuonya wanasiasa wachanga dhidi ya kujihusisha na siasa za urithi. Kauli hiyo iliungwa mkono na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliwataka viongozi hao kuwafanyia wananchi kazi.
Let me ask all leaders that we focus our attention on the delivery of the assignment that was given to us by the people of Kenya, especially leaders in Kenya Kwanza, leaders in UDA. I want to ask them to step down any contestations for whatever positions, present or future, so that we can work together.
And let us not be transfixed with the childish politics of succession, of elections. We have barely come from elections. 1.5 years. People want service.
Katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022, kaunti kadhaa nchini zilionyesha uungwaji wao mkono kwa uongozi wa wanawake kwa kuwateua katika nyadhifa mbalimbali. Kaunti ya Nakuru ilimteua gavana Susan Kihika na seneta Tabitha Karanja. Gladys Wanga alichaguliwa kama gavana kaunti ya Homa Bay, huku Meru ikimchagua Kawira Mwangaza, Wavinya Ndeti na seneta Agnes Kavindu wote kutoka kaunti ya Machakos, Cecily Mbarire gavana wa Embu, mwenzake wa Kwale Fatuma Achani, seneta wa Isiolo Fatuma Dullo na mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Uchaguzi wa mwaka 2022 ndio uliandikisha idadi kubwa ya wanawake katika uongozi ikilinganishwa na chaguzi za hapo awali. Kwa sasa Jaji Mkuu Martha Koome anashikilia wadhifa wa juu nchini kama mwanamke, ikizingatiwa yeye ni mwanamke wa kwanza chini ya katiba ya mwaka 2010 kuteuliwa kama jaji mkuu. Hatua ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ya kuwataka viongozi ndani ya serikali kuacha siasa za urithi inaonekana kupuuzwa na Omanga ambaye amekuwa mstari wa mbele kushabikia uongozi wa Kenya Kwanza. Imesalia kujua iwapo pendekezo lake litatimia, ikizingatiwa Rais William Ruto hajamaliza hatamu yake ya kwanza uongozini. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.